Unajua nini kisemeo nikasema nahujumiwa au ndo wanaisanga wana nini na mimi jamani? CCM oye! Ndugu zangu wanaisanga, nimefurahi sana kuona leo kuna mtu alitaka kudondoka pale baada ya kupewa surprise ya kumtosha. Lakini nimetoka kwenye heka heka huko nikasikia wanaisanga hapo hapa, nikasema lazima niende nikawasalimu ndugu zangu huko. Nimefurahi sana kuwaona. Sasa kwa sababu muda wetu kuanza safari ya kuwaeleza mambo makubwa mazuri yaliyofanyika hapa Isanga kupitia diwani wenu hapa. Sasa tunasema kupitia diwani kwa sababu kampeni hizi zinamhusu diwani wa kata Isanga, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, ndugu yetu Patrick Mwalunenge. Tulikuja kwenu kwa umoja wetu, mimi na Duli tukiwa tunaongozana. Sasa kuna watu hapa wanataja jina lake, nikasema du, hili jina limebadilishwa lini? Mheshimiwa DoorMohamed Issah Rahmat. Sasa tulikuja kwenu tukaomba ridhaa yenu wanaisanga, wana Mbeya mjini, kwamba tuchagueni sisi, tutaleta mabadiliko kwenye sekta zote. Tuliwaambia kwenye afya tutafanya kazi, kwenye elimu tutafanya kazi, kwenye miundombinu tutafanya kazi, kwenye uwezeshaji wananchi kiuchumi tutafanya kazi, na pia yale ya kujiongeza tutafanya. Leo tumekuja kwenu tuwaeleze tumefika wapi kwenye yale ambayo tuliwaahidi, lakini pia leo tuwaeleze mbele kwa nini tunawaomba ridhaa, ili mbele kule hatua tupige kuanzia pale tulipotoka tangu miaka 5 iliyopita mliotuchagua. Nasema mlituchagua kwa sababu mlituchagua pamoja na kura tuliomba pamoja. Leo tunapokuja kwenu tunamleta DoorMohamed, tunamleta Patrick Mwalunenge, tunamleta Dr. Samia Suluhu Hassan ili miaka 5 ijayo mambo yawe mazuri zaidi kuliko yale yaliyofanyika miaka 5 inayoisha leo. Ndugu zangu wanaisanga, tulisema tuchagueni sisi muone barabara, mmeziona mjaziona? Sasa nitakapomsimamisha hapa DoorMohamed, yeye atataja barabara kwa kituo na kwa pesa zilizoletwa hapo. Wanaisanga, tulisema tutaboresha kwenye eneo la afya, mmeona mjaona? Yule ambaye hajaona mkutano huu umefanyika hapa mahususi kabisa kabisa, ili tuwe tunasema pale, ili tuwe tunasema angalia pale. CCM oye! Lakini sasa na yale ya kujiongeza, mmeona ofisi yetu ya kata hapo ilikuwepo haikuwepo? Haikuwepo. DoorMohamed leo atasema, pamoja na kwamba na mbunge wa kujiongeza pale na mchango, lakini yeye atasema ya kwake leo hapa tunazungumza habari zake. Lakini barabara jamani, hata mimi wakati nakuja hapa nimepita barabara lami, mmeiona mjaiona? Haya, kwenye shule watoto wetu tulisema tuchagueni sisi tuboreshe miundombinu ya shule. Mmeona shule zetu za msingi ambavyo madarasa yamekarabatiwa au hamjaona? Mmeona namna ambavyo hakuna mtoto hapa Mbeya mjini anayekaa chini, madawati yameletwa, mmeona hamjaona? Sasa ndugu zangu, tuliwaambia tuchagueni muone namna ambavyo ilani ya CCM itatekelezwa kwa kuangalia, jamani, barabara njia 4 inajengwa, mmeona hamjaiona? Leo tukikueleza Mwanaisanga kwamba tuchague sisi, yale yaliyosalia tutayamalizia, utatuamini? Utatuamini? Huyo mwingine yeye ataleta maneno gani hapa ili wewe umuelewe, ili wewe umwamini? DoorMohamed pamoja na kwamba alikuwa diwani wa Isanga, lakini madiwani wenzake tulimpa heshima ya kuwa mstahiki meya wa jiji la Mbeya, jiji pekee nyanda za juu kusini. Na akiwa mstahiki meya amefanya kazi nzuri. Nimewaambia hapa madarasa yamekarabatiwa. Ukarabati kwa sehemu kubwa umefanywa na mapato ya ndani kwa usimamizi mzuri wa diwani wa kata ya Isanga. CCM oye! Nimewaambia hapa Mbeya mjini hakuna mtoto anakaa chini kwenye shule za sekondari na shule za msingi. Ni kwa sababu mapato ya ndani yamesimamiwa vizuri chini ya usimamizi wa DoorMohamed. Sasa ndugu zangu wanaisanga, leo namleta kwenu.
DoorMohamed Issah Rahmat awe diwani wa kata hii ya Isanga, ili mambo mazuri yaliyofanyika kwenye elimu, mambo mazuri yaliyofanyika kwenye afya, mambo mazuri yaliyofanyika kwenye ofisi zetu za kata pale. Na hapa mmesikia kuna barabara nyingine bado zina changamoto, na sisi wote tunapita humo. Lakini kama mmeona lami kwenye barabara ya Mbwiga ambayo haikuwepo, wewe una wasiwasi gani na barabara ya mtaa wako kwamba hatutaifikia? Tumeanza na hiyo na umeiona, manake hata ya kwako ya kule mtaani kwako tutakufikia, usiwe na wasiwasi. CCM oye! CCM oye! Wanaisanga, mmenielewa mjanielewa? Sasa diwani wa Isanga wakati huo alikuwa ananipigia mimi simu, mheshimiwa, mheshimiwa, sasa hivi nimlete kwenu Patrick Adikini Mwalunenge, mgombea wa ubunge jimbo la Mbeya mjini. Huyu ndiye ambaye anaenda kushirikiana kwa karibu zaidi na DoorMohamed, na sina wasiwasi kwamba kazi ile ile iliyofanyika itaendelea na kuzidi. Kwa nini jamani? Nyinyi hamjui kipya kinyemi ingawa kidonda, ama hamjui? Kwa hivyo ninayo matumaini makubwa kabisa katika yule mtakayempa nafasi kwa nafasi ya ubunge wa jimbo la Mbeya mjini. Na Wanaisanga, nione mikono yenu ya watu mnaosema tumeelewa, tutampa Mwalunenge kura. Asante sana. Sasa atakapozichukua hoja Mwalunenge kutoka kwa DoorMohamed, atazipeleka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia bungeni. Sasa nyinyi ndugu zangu hapa wote waliopita wamesema tunaomba kura mafiga matatu, wengine wakasema tunatiki mara tatu. Hoja zetu zote hizi kule mwisho tunakopeleka ni kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa hatuwezi kuomba kura hapa za mstahiki meya, maana sijui eti unaitwa mstaafu au unaitwa mstahiki meya bado. Sasa hatuwezi kuomba kura hapa za DoorMohamed awe diwani, hatuwezi kuomba kura hapa za Mwalunenge awe mbunge, alafu tukaacha eti kule kwa rais, maana kwa rais kuna watu 18 zaidi wanagombea naye. Sasa wale kule Uyole sisi tunawaita debe tupu, sijui huku mnawaitaje. Lakini sisi watu wa Uyole tunasema hivi, debe tupu haliachi kutika. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan debe lake limejaa vitu, kwa hivyo halitikisiki. CCM oye! Na mle kuliko jaa kumejaa nini? Ikiwa ni pamoja na mambo ya Wanaisanga. Wanaisanga, ilani hii Mheshimiwa pale atakuja kuzungumza zaidi, lakini ilani hii, unajua nchi hii mpaka tunamaliza kampeni watu wachache sana watakuwa wamekabidhiwa ilani na rais, lakini DoorMohamed amekabidhiwa ilani na Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais kwa nafasi, mgombea wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Sasa humu kwenye ilani Mwanaisanga umo, hebu sema nimo. Humu imetajwa elimu na wewe umo. Nikitaja tu sekta naona sema Isanga imo. Sawa jamani? Elimu humu, afya humu, barabara humu, hospitali zetu humu. Haya, barabara ile ya kutuunganisha na hapo ng'ambo Ilolo imo humu au haimo? Tumeelewana? Hebu nione mikono ya watu wanasema tutatiki kwa diwani, tutatiki kwa mbunge, tutatiki kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana Wanaisanga. Sasa muda wetu umekimbia sana, nimuite sasa. Nimuite jamani, mtu mzito kabisa. Mwali wetu nimeambiwa
Liwalo na liwe, leo namtangaza, njoeni mshuhudie, namtangaza huyu hapa huyu nampenda, mama naupiga mwingi, miundombinu ya uhakika, huyu hapa huyu tunampenda, Rais Samia tunampenda. Shiba, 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 shiba,
ya kumleta kwenu mgombea wa udiwani Kupitia Chama cha Mapinduzi, ambaye kwa kweli kwa mikono mlionyosha hapa nyote mtampa. Na mimi ilani alikabidhiwa na rais jamani. Kwa mimi sistahili kumkabidhi, ila namsogezea tu hapa karibu, ili wakati anasema ahadi zake awe anawaambia humu zimo, yani na sisi wana Mbeya mjini humu tumo, sisi wana Isanga humu tumo, Watanzania humu tumo, si ndio jamani? Basi sasa mikono, lete mkono mmoja Mheshimiwa Simba, nikuinue kidogo. Ewa, namna hii. Kuona